Halo Tanzania, karibu katika mwendelezo wa vipindi maalum vya maadhimisho ya nne ya wiki ya huduma za kifedha yakifanyika kitaifa katika viwanja vya Ruanda Nzovwe hapa jijini Mbeya. Katika siku hii ya tano hii leo tutajikita kutembelea idara mbalimbali zinazosimamiwa na Wizara ya Fedha. Kumbuka Wizara ya Fedha ndio mwandaaji wa maadhimisho haya. Mimi ni Godfrey Kusolo Ndalini Media, popote tunakufikia. Twende katika kuwatazama hao watumishi wa idara hizo mbalimbali wakieleza namna wanavyotekeleza katika utumishi wa idara zao, lakini ule umuhimu wa wiki hii ya maadhimisho ya huduma za fedha kitaifa. Karibu.
Hii ni banda la idara ya uchambuzi wa sera. Kwenye idara yetu sisi tunafanya kazi ya kuchambua, kuchakata, kuandaa na kufanya maboresho ya sera zinazohusu mapato na matumizi ya serikali. Kwa hiyo kwenye banda letu katika haya maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha, watu wengi wanakuja na wanakopo wana hamu na hamasa ya kutaka kujua kwenye idara yetu tunafanya nini. Na tukitaja kodi wanakopo wana hamasa kubwa ya kujua kwenye kodi huwa tunafanya nini. Kwa hiyo tunatumia nafasi kwenye kuwaelezea vigezo tunavyotumia kupandisha na kushusha, na faida pia wanapenda kujua faida ya kupandisha kodi ni nini.
Idara yetu imeshiriki katika maonesho haya ya maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanayofanyika Mbeya. Huduma yetu ikiwa kama sehemu ya Wizara ya Fedha inajishughulisha na kusimamia mifumo mbalimbali ya kifedha katika kutoa huduma kwa umma. Moja kati ya mifumo ambayo wizara yetu inasimamia ni mfumo wa hati ya mishahara, lakini pia tuna mfumo wa ukusanyaji wa kielektroniki unaowezesha ukusanyaji wa fedha za umma za serikali. Mfumo huu ambao kwa kifupi unajulikana kama GPG, kimsingi unasimamiwa na Wizara ya Fedha na kiufundi na pia kiuendeshaji.
Katika maonyesho haya tumekuja kuhamasisha umma kuhusiana na ununuzi na kuwekeza katika hisa dhamana za serikali. Naomba niujulishe umma kwamba idara ya madeni inaongozwa na sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura namba 134, ambapo imetoa mwongozo kuhusiana na namna ambavyo Tanzania inaweza kukopa ndani na nje ya nchi. Katika maonyesho haya sisi tumejikita zaidi katika kuhamasisha umma kununua, kuwekeza katika dhamana za serikali, ambapo dhamana hizi zipo za muda mrefu pamoja na dhamana za muda mfupi.
Katika maadhimisho haya ya wiki ya kimataifa ya fedha mkoani Mbeya, tumewaletea wananchi wa Tanzania kwa ujumla kuja kuwaeleza kwamba kama idara, kama wizara ambayo ipo chini ya Wizara ya Fedha, tumewaletea huduma yetu ya leseni, utoaji wa leseni kwa njia ya kielektroniki, ambapo huwawezesha kupata leseni pale pale walipokuwepo bila kufika tena katika ofisi zetu zilizopo katika mikoa mbalimbali Tanzania nzima. Hivyo ambapo faida kubwa hasa ambayo tumewaletea ni kwamba hii leseni yetu kwamba inakuwa ina uwezo wa kutumika katika vikundi mbalimbali pale vijana watakapokuwa wamejiunga, wanaweza kaanzisha taasisi kwa ajili ya kukusanyia madeni, wanaweza kutumika kwa ajili ya parking, kwa ajili ya kuuzia mazao, kwa sababu kwamba tunahamasisha kwamba kila mwendesha mnada na kila ambaye anashiriki katika zoezi zima la uendeshaji wa minada hii awe na leseni hai ambayo inatolewa na Wizara ya Fedha.
Wiki hii tumekuwa kwenye utoaji wa elimu kuhusiana na masuala ya fedha, lakini kwa maana sisi idara tumekuwa tukieleza idara inafanya kazi gani, na kwa maana ya kazi za idara, sisi ni wasimamizi wa bajeti, kuanzia maandalizi ya bajeti mpaka utekelezaji wake. Kwa maana ya maandalizi ya bajeti, tumekuwa tukiwaeleza namna tunavyoandaa bajeti. Tunaanza na uandaaji wa mwongozo wa uandaaji wa bajeti ambayo itakuwa ni dira kwa wizara mbalimbali, idara za serikali na taasisi, ili waweze kuandaa bajeti kulingana na sheria, lakini pia na vipaumbele vya serikali.
Hivyo ndivyo ambavyo leo hii tumeweza kupita katika banda la Wizara ya Fedha kupitia idara mbalimbali na kuona namna ambavyo wanatekeleza wiki hii katika kuhamasisha wananchi kuendelea kupata uelewa Hasa masuala ya kuzingatia muhimu kabisa katika masuala ya usimamizi wa fedha. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia hadi wakati mwingine.